Hey, y'all, come look at this.
That is being stupid, totally stupid, totally optimally stupid. Probably they need psychotherapists, what you call shrinks. They are suffering from cognitive dissonance. In normal English, that is mental diarrhea. They deserve what you call mental rejuvenation.
Tell us about the experience you've had competing here at the World Championships.
Shut up, everybody. Listen.
Okay. Thank you. Champion, world champion.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Me, I'm enjoying. Poland is cold, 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 very, very.
Look at this.
Rwanda is hot. Me, I have a problem because I'm not minima Olympic Games. Rwanda is difficult.
What? What?
It's difficult. Poland. Me, I have.
If I hear one more word from you,
I have a time low.
From corner, slap another tears into the eye.
Time low. It's difficult. It's difficult.
Jesus!
Hey, hey, for your mistress. Stop it.
All right, thank you, Masiro, and all the best.
Thank you.
Is it from our village?
God forbid.
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee. Wewe, hata wewe usinibise.
Lakini tunaambiwa eti bado tungoje password. Sasa tunaulizana mbona this thing was digitalized? Mbona password inakuja na gari na mashini iko hapa ndani? Eti bado wanangoja wifi. Sasa mbona password inakuja na gari?
Password.
Hiyo ndio sasa sijui sasa niseme nini juu ya hiyo password. Password inakuja na gari.
Hata ingawaje sio hivyo, wananchi wa Nairobi nataka nilie na nitoe rambirambi kwa sababu hii maneno nimeona sio mazuri. Wacha nilie kwanza. Ui!
Sasa huyo alikuwa ametoka na
Remember to like and subscribe, my good people.
Na kichwa headache kwa headache.
Simutulie tu na mtumie tu hapa headache.
Aha.
In whatever you are done, at the end of all, there are some consequences. There are some consequences. At the end of all, there are some consequences. Consequences. There are.
The brother is before.
Obuli omuntu oboswa.
Haya. Okay. Majina yangu naitwa Fantasy Mwalimu Kenywa.
Ha?
Kana PK. Sasa mimi ndipo nilikuwa hapo kwa barabara ile ya Globe hapo juu hapo. Sasa nikasikia watu wakisema moto moto moto. Nikasikia makondakta. Nikaona yenyewe nikaona huku kumewaka. Moto iko sana. Sasa nilikimbia nikakuja hapa.
Continue.
Nikaona vile moto inaenda. Sasa tukaingilia hiyo maneno. Serikali wamenifurahisha. Hawa raia wa kawaida wakanifurahisha. Lakini pale nilisema sitawahi hapo. Watu wakiona moto ikiwaka wanakata hapo pia, ndipo tunapambana hapa hapa kwingine kusichomeke. Juu huku kulichomeka juu, hawa wengine sijui vile waliona moto.
Will you keep quiet?
Wakaiashiria. Sasa kama akibomoa side zingine hakungeenda kote kuchomeke, ama hiyo stima bado imeleta hiyo shida yote. Sasa mimi acha nifikishe hiyo maneno hapo.
Yenye inaendelea kwa nchi saa hii ni maajabu ya Musa.
Hit the like button and subscribe for more. Thanks for watching. Bye bye.